Ninawashukuru sana kwa malezi ya hawa watoto ambao mimi nimepewa heshima ya kuwa mlezi wao, kwa hivyo mzazi wao. Ninawashukuru sana sana kwa kusaidia katika zoezi zima kuhakikisha kituo hicho kinakamilika, lakini pia kwa sadaka zenu watoto hawa wanaweza kusoma katika mazingira mazuri kabisa na wakaishi vizuri. Lakini si hilo tu, sasa mimi kama mama yao ninawashukuru kwa wale wenye utayari wa kuweka mazingira nyumbani kwao ya kuwapokea watoto hawa watakapokuwa likizo. Wakati siku maalum itakapofika nitazungumza mambo mengi zaidi, lakini kwa siku ya leo nitoe tu hizo shukrani zangu kwa kuwapokea hawa ambao wameshafika, lakini watoto wengine watakaoendelea kufika, tusichoke kutenda mema. Hata tutakapoambiwa wamezidi 30 bado tuwe tayari kuwapokea, kwa sababu kanisa hili linafanya jambo kubwa sana. Hawa watoto wanamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kila anayetoa sadaka kwa ajili yao, watoto wale wanapomshukuru Mungu kwa ajili ya mazingira hayo, basi wanakuwa wanamshukuru Mungu na Mungu anaikumbuka sadaka yao. Na leo mafunzo yamepita marefu kabisa hapa ya kuhusu sadaka. Kwa kweli mtumishi wa Mungu akishasema, sisi wa uraiani huko huwa hatuongei sana kwa sababu maneno huwa yanatuishia. Lakini Mungu tu akupe neema, akupe neema ya kutoa bila kusukumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe neema ya kutoa bila kusukumwa sana, kwa sababu kwake aliyepewa vingi vingi vitadaiwa. Sasa wewe usifanyike kuwa ndio kufuli ama kifungo cha bomba lenye kupitisha maji, kwa sababu kama halikupasuka basi kuna wenzio mbele wanakosa maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitumike wewe kizuizi cha bomba la kupitisha maji. Wakati huo tutazungumza mambo mengi, lakini kwa siku ya leo mimi namshukuru Mungu, nimekumbushwa wajibu wangu kama mtu ambaye Mungu ananilinda na ananitunza. Watu wana taabu zao, lakini hata katika taabu zao wanamshukuru Mungu. Wewe taabu yako si kitu, ungewaona wenye taabu ungewashangaa kwa nini wanamshukuru Mungu. Lakini kwako wewe uliyepewa vingi vitadaiwa vingi. Na mimi huwa na jambo moja tu, usitamani kuacha mali nyingi sana duniani alafu kule uendako hutaweza kurudi kuwaelekeza watu namna ya kutumia mali uliyoichuma kwa taabu. Bora uiamulie wewe mwenyewe ukiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mali umeitafuta wewe kwa kibali cha Mungu, na muombe Mungu huyo huyo akusaidie namna ya kuitumia hiyo mali. Sisi tutakapoalikwa kwenye msiba wako, wala hatutazungumza bali mali umeacha kiasi gani.